Mwasemaje kuhusu hii economy ya huyu jamaa William Ruto?
Economy ya Ruto ni mbaya sana.
Yeah.
Kwanza anasema anaokota pesa ajengee watu manyumba, mahasla na bodaboda. Hapa Malindi kwenyewe ni wapi anajengea bodaboda nyumba? Eh? Maana anakuwa kwa mikutano kanisani anasema anajengea bodaboda nyumba. Kule Nairobi ni bodaboda wanajengewa ama ni watu ambao wako kazi wanajengewa nyumba?
Mafuta
Mama mboga na bodaboda hawana kazi, hawana pesa, hawana account. Watatoa pesa wapi walipe hiyo nyumba anasema?
na
Ruto asitudanganye bwana bodaboda na watu na wa mama mboga.
hii
Sisi tuko na akili bwana.
Asera alisema mafuta leo nini, mafuta nini. Hiyo mafuta sahihi, Ruto akiingia mafuta ilikuwa 70.
Huyu anaendelea, huyu anaendelea.
Sahii ni 240. Hiyo ni kuwa hasara ama sio kuwa hasara?
Kwa nini anadanganya watu mama mboga?
Hiyo ni kuwa hasara. Hatuna haja naye. Asanteni.
Kwa hivyo Ruto kama atasimama kipindi cha pili, nyinyi mwasemaje kama wananchi?
Apati kipindi cha pili, labda watu aipe kura.
Hatuna haja na serikali yake tena, anaweka marafiki zake wote kazi. Sasa Kenya itaenda wapi? Kila mtu ni rafiki yake hapa.
Lakini wewe kama jamii ya Gusii, si tunaona Osoro ni Mkisii na anamsupport sana William Ruto, wasemaje kuhusiana na hilo swala?
Anasapoti tu kwa sababu anakulia, kuna kitu amekula hapa, lakini kulingana na ile asera Ruto alikuwa anasema kila wakati. Akiingia wakati mimi nikiingia, Ruto akiingia mafuta ilikuwa lita moja ni 70. Sasa ni 240. Hiyo ni kumaliza boda boda, amemaliza boda boda ati aleta ya pikipiki. Na hiyo ya pikipiki ndio hovyo kabisa, hiyo ya ile anasema ya kuchaji. Hiyo ya kuchaji ndio watu wanaandamana hawataki. Kwa hivyo ekonomi yake mahali tumefika, tumechoka sana, tumechoka mbaya mbovu.
Ungeulizwa maoni saa hii, uulizwe kama Mkenya, unaona saa hii serikali ya Kenya Kwanza itatoboa mpaka 2027 na kama itatoboa kutakuwa vipi?
Haiwezi toboa hata wao wenyewe, hata marupurupu ile walikuwa wanang'ang'ania bunge nini, kila kitu imefungia, kila kona imefungwa. Nadi zimefungwa, hata hapa sasa hii nimetoka Unique. Unique hapa wanasema siku hizi kama unaendesha gari ndogo ni ndogo, kama ni kubwa ni kubwa. Sasa mambo gani hiyo? Kama unaendesha gari ndogo ni ndogo, kama unaendesha kubwa ni kubwa, kama ni automatic ni automatic. Sasa hiyo ni njia moja ya kutafuta pesa. Wewe ni Mkenya, kitambulisho unaambiwa kuanzia Januari sijui ni 1000 nini. Sasa hiyo ni wizi. Wewe uko njia yako, lakini watu wanataka waibe. Sasa hiyo acha ya nini, mambo mingi hayana maana. Kwa hivyo sasa hii Ruto ni ile alitumia mbinu nzuri ya kutafuta kura, na nimeshukuru kwa sababu alitumia pesa yake kwa kupata hizo kura. Lakini sasa hii tumejua mbichi na mbivu sasa mahali iko. Hakuna wasiwasi yoyote na hatuna haja yeye aende apumzike, tuweka yoyote naye tuone hali iko vipi.
Na kwa maoni, unaonaje Kalonzo Musyoka akichukua urais 2027?
Naambia mtu wa chini anaumia.
Unaonaje Kalonzo Musyoka 2027? Maoni yako ni gani kuhusu Kalonzo Musyoka?
Kalonzo hatuna wasiwasi yoyote, bora ingie na apeleke nchi. Unajua kiti ya kwanza mtu mwenye ataweza ingia hii nchi ni ile mtu tutakuwa na imani nayo, sio mtu wa stori mingi. Ruto alikuwa na ahadi mingi, kumbe hizo ahadi zake ni kusema mambo ya nyumba nini nini. Mimi niko na nyumba Kisii, niko na nyumba mahali kwingi. Hata Kingi mwenyewe wako na nyumba Kilifi County wapi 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 na acha lala. Wewe ukisema sasa unamjengea nyumba utamjengea apeleka wapi? Watu hatuna haja na nyumba. Mwananchi kawaida asipe na security, hiyo ndio vitu viwili wa mwananchi kwanza. Mambo mengi hiyo ni baadaye. Ati unajengewa nyumba mahali fulani, ati oh nini. Sasa nani alikwambia watu wanaacha na nyumba? Watu wako na
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona Kalonzo anaweza kukomboa hii Kenya mali imefika?
yoyote ataweza kutembea kama Kalonzo ndiye atachukuliwa pale, watu wamkubali, itakuwa Kalonzo amekuwa mpaka makamu wa rais. Shida iko wapi? Kama mtu amepanda mpaka amekuwa makamu wa rais, Kalonzo ameingia siasa tangu 1980s. Kalonzo nafikiria ameanza siasa 82 mpaka wa